Nikukaribishe katika kipindi changu mashuhuri cha Mambo ya Pwani. Na kipindi hiki cha Mambo ya Pwani kimegawanyika katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni ubunifu katika ndoa. Ukitaka kuifahamu ndoa na kungwi mkata shombo, basi ndio hapa hapa DSJ TV. Katika kipengele cha ubunifu katika ndoa, leo nitakuwa na mada, lakini pia nitakuwa na mgeni wangu hapo. Ni nani? Siwezi nikakuandalia mtu ambaye yupo chini chini, lazima nikuandalie mtu ambaye yuko juu, mtu ambaye anafahamu mambo mengi kuhusu ndoa. Si unajua bwana, ukikaa miaka miwili huwezi ukasema unaifahamu ndoa. Kuna wenzako na miaka zaidi ya 10 katika ndoa. Lakini tusiende mbali. Kipengele chingine ni kapu la mipasho. Ndani ya kapu la mipasho hapo hatuchambani, bali tunaelimishana. Usifikiri kapu kafika labda la kubebea mazagazaga huko sokoni. Ndani ya kapu lazima nikuandalie mambo mazuri. Ukitaka kujua ndani ya kapu kuna nini, basi usisahau kusubscribe katika account yetu ya Instagram dsj_media, lakini kwa upande wa YouTube ni DSJ TV online. Mambo yanakuwa pambe kabisa kama unavyoniona mtangazaji wako mwenyewe. Unanionaje kwanza? Kazi kweli kweli. Lakini nikwambia tu kipindi hiki kinaruka kila siku ya Jumanne, kinakuwa hewani. Usisahau ndugu yangu, ukitaka kujipatia mambo mazuri kabisa, hapa ndo penyewe. DSJ TV ni jumba la burudani. Bila kusahau wadhamini wangu DSJ College wanaonifanya niwe ng'ari ng'ari saizi, wanaonifanya nizungumze, wanaonifanya nisikike mbele za watu, nifikishe ujumbe wangu kwa watu na pia na wao wasikie. Basi tuende tukapate matangazo mafupi kutoka studio. Tukirudi tutakwenda moja kwa moja katika kipengele cha ubunifu katika ndoa, na hapo utamjua mgeni wangu leo ni nani ambaye nimekuandalia. Tutapata kufahamu mambo mazuri zaidi.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Moja kwa moja nikupeleke katika kipengele cha ubunifu katika ndoa upate kujijulia mambo mazuri zaidi. Lakini leo niko na mgeni wangu Bi Jacqueline. Habari yako Bi Jacqueline?
Nzuri, habari.
Unaonekana uko vizuri kweli kweli, na nikukaribishe tu. Na baada ya hapo, leo katika kipengele hiki cha ubunifu katika ndoa tuna mada ambayo inasema hivi: ni sahihi mwanamke kudai talaka kutokana na gubu la ndugu wa mume? Maana wanawake wengi wamekuwa wanadai talaka, ndoa za watu zinaharibika kutokana na gubu la ndugu wa mume. Lakini kwanza tukiachana na mada hiyo, kwa sababu kipengele chenyewe kinasema ubunifu katika ndoa, kwanza tuelezee historia yako ya ndoa kiufupi, yani watu tu enjoy kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Erasto Ngereza. Nina miaka 9 katika ndoa yangu.
Hongera sana.
Asante.
Aha, una miaka 9 katika ndoa yako. Umejitahidi? Maana kuna watu wanaishi miaka 3, wanaishi miaka 2, wanagombana, wanakorofishana, mambo wanayachanganya, wakitoka hapo wanaenda kulia kwenye vigogo vya mnazi, hakimu kigogo cha mkorosho, wengine wanaenda kutafuta upepo wa kisulisuli chini ya bahari. Ndugu yangu. Hey. Basi narudi kwako tena Bi Jacqueline. Umefanya ubunifu gani katika ndoa yako mpaka umeweza kukaa kwenye hiyo miaka 9? Maanake sio mchezo.
Unajua katika ndoa na mambo ya ubunifu kunatakiwa mwanamke uwe mbunifu wa hali ya juu.
Kweli.
Kwanza unajua ubunifu mojawapo unatakiwa wa mapishi jikoni. Alafu nakuja ubunifu wa mavazi na usafi wa mwili, kuanzia mwili wako mpaka 6 kwa 6.
Asante.
Na ukija mwanaume unajua siku zote anapenda kula vizuri sana. Kwa hiyo lazima mapishi yapangilie. Leo mume wangu kala ugali wa maji, kesho basi mume wangu ale ugali wa maziwa. Upo.
Ehe. Mwanaume wanaopenda hapa basi mapishi ndiyo muhimu.
Ndio muhimu katika ndoa.
Asante Dajaki. Lakini turejee moja kwa moja katika mada yetu ambayo inauliza ni sahihi mwanamke kudai talaka kutokana na gubu la ndugu wa mume?
Hapana, sio sahihi. Kwa sababu unasema sio sahihi, wewe umeolewa na umesema ndugu wa mume labda wanagubu.
No.
Kwanza unatakiwa ujitafakari wewe mwanamke. Hili gubu kwa upande wa mwanamke ni hulka yao au mimi ndo nimesababisha wawe na gubu? Kwa sababu haiwezekani tu ni kwamba wewe umeolewa unakuta tu watu wanakuchukia. Huenda kuna sababu. Kwa hiyo lazima ujitathmini wewe mwenyewe kwamba hili gubu la ndugu wa mume mimi ndo msababishi au mimi ndo niliosababisha mpaka wananichukia, au ni hulka yao ndivyo walivyo, ili uweze kuishi kutokana na wenyewe walivyo.
Lakini ukisema kwamba mwanamke aombe talaka sio sahihi. Unaombaje talaka wakati wewe na mume wako ndani mko vizuri, mnapendana, mnatiana moyo, eh? Mapenzi mnapeana moto moto. Huwezi ukaomba talaka kwa sababu ya ndugu wa mume. Lazima uangalie tatizo liko wapi. Kama wewe ndio ulisababisha hilo tatizo, basi unaweza ukarudi chini ukajaribu kuomba msamaha. Msamaha huo utauomba vipi? Wewe moja kwa moja huwezi kuomba ndugu wa mume msamaha. Unaweza ukaomba msamaha kwa kupitia mume wako.
Vizuri kabisa.
Unaona siku nyingine mume wako amekaa vizuri, ana furaha, jaribu kuongea naye maneno mazuri sana. Mume wangu, unajua sasa hivi niko hivi, ndugu zako hivi, labda nilifanya hivi, hebu jaribu kuongea na ndugu zako. Mambo yanakuwa vizuri na maisha yataendelea.
Asante kabisa Dajaki. Lakini ukizungumzia ni gubu la ndugu wa mume, hivi unafikiri kwa upande wa mwanaume ni watu gani sana wanakuwaga vinabu, yani wanakuwaga wako mbele mbele, yani kama vile mchezo wa ngomani, kwa ajili ya kuleta ugomvi ili watu wagombane? Ni kama kina nani hao?
Sijajua kwa sababu unaposema ndugu wa mume, ndugu wa mume ni wengi. Tukisema ndugu wa mume kwanza tunajua kwamba kuna mawifi, kuna mama wakwe, baba wakwe, mashemeji, wapo kama hivyo.
Ya, lakini yani wale sana ambao wanaweza wakaleta ukorofi katika ndoa bado hujajua.
Bado sijawajua kwa sababu mimi nimesema ni ndugu wa mume, yani wanaokuwa na gubu.
Lakini
Sijajua kwa sababu mimi ukiangalia kwenye familia yangu au kwenye ndoa yangu, nakaa nao mawifi zangu vizuri, tunapendana vizuri, mashemeji zangu fresh, yani hivyo yani.
ya, basi ninarudi kwako. Basi hapa Kungwi Mkata Shombo nataka niseme hivi, katika ndugu wa mume ambao wanakuwaga sana vimbele mbele ni mawifi pamoja na mama mkwe. Ndugu yangu, chunga heshima yako. Ukijikuta wewe mkubwa, basi mheshimu mka mwanao, na wewe wifi mheshimu mke wa kaka yako. Unaanzaje babu? Halo. Narudi tena kwako Dejaki. Hivi unafikiri ni sahihi baadhi ya ndugu wa mume, mfano mama mkwe pamoja na wifi au mashemeji, kumwambia wifi, yani kumwambia mke wa kaka yao kwamba eti hadhai anajaza choo tu? Nafikiri hiyo ipo sahihi?
Hapana, hawapo sahihi kwa sababu kuolewa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa. Kwa hiyo kama mimi sizai, haipaswi mtu yoyote katika familia kalalamika kwa nini huzai, kwa sababu mimi sio Mungu. Yeah.
Dajaki, umeshawahi kuishi na mawifi?
Ndiyo, nimeishi nao.
Umeonaje kwenye nyumba, kulikopo na moto ama kulikopo kumetulia kama maji ya mtungini?
Kwa kweli mimi binafsi nilikuwa naishi nao vizuri. Tunapendana, yani tumekuwa kama marafiki. Unajua ndugu wa mume unatakiwa umpende ili nao akupende, na mwanaume atakupenda sana endapo wewe mwenyewe unaonyesha upendo kwa ndugu wa mume.
Hiyo ni nzuri sana ndugu yangu. Ukitaka kupendwa na mumeo, basi anzia huko kwa madada zake pamoja na ndugu zake. Unaambiwa ukitaka kupenda boga, basi anza kupenda na ua lake. Ukilikanyaga ua, hata boga lenyewe huwezi ukalihimili vizuri. Lakini kwako narudi tena Dajaki, nataka yani uwape ushauri wale wanawake ambao sasa hivi wapo katika changamoto. Yaani mtu anatamani leo kesho adai talaka kwa mume wake kutokana na hiki kikwazo ambacho tumekiongelea hapa. Unawashauri nini hawa wanawake? Maanake wengine wameshayumba mpaka sasa hivi wanayumbishwa na gubu. Jamani, gubu sio zuri.
Mimi wanawake wenzangu nawashauri tu kwamba kuomba talaka sio vizuri endapo hakuna sababu za msingi, kwa sababu huwezi ukafikia kwenye kuomba talaka wakati we kwanza una washenga wako. Kwa mimi ninachowashauri wasiombe talaka, kwa sababu ukiangalia labda una familia, una watoto, watoto utawapeleka wapi eh? Watoto kwenye malezi, huwezi watoto wakasikiliza sauti ya mtu mmoja. Watoto wanatakiwa wasikilize sauti za wazazi wote wawili. Kwa hiyo mimi ninavyowashauri waweze wavumilie. Ndoa inahitaji uvumilivu, ustahimilivu, unahitaji kupeana moyo. Kwa hiyo uvumilivu ndo kila kitu kwenye ndoa. Kwa hiyo waweze kuvumilia ili waendelee kutunza watoto wao, na pia tutaweza kusababisha au kupunguza watoto wengi wa mitaani. Kwa sababu hao watoto wengi sometimes pia wa mitaani wanaletwa na kuvunjika kwa hizi ndoa zetu. Kidogo tu mama mwomba talaka. Mtoto hawezi kusikiliza sauti moja tu ya mama. Una watoto watano, kila mtu ana tabia yake. Unakuta wengine sasa ndo wanaanza kujiingiza kwenye magrupu ya sofa, mwisho wa siku unaona mtoto yuko mtaani. Kwa hiyo mimi nawashauri hivyo, sio vizuri kuomba talaka, bora uwe na uvumilivu.
Kumbe hata watoto wa mitaani nao huwa wanasababishwa na changamoto ambazo zinatokea kwenye ndoa kama hizo.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mzazi akitokea wameachana, mwisho wa siku watoto wenu wanaenda kuitwa watoto wa mitaani. Mwisho wa siku unakuta taifa linazidi Chini. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi saizi upo hapo unanisikiliza, basi jaribu tu kuwa makini, mpende mume wako. Changamoto zote unazoziona, hili neno kubwa, labda wifi yangu amenifanyia hivi, mama wangu amenifanyia hivi, shemeji yangu amenifanyia hivi, basi nenda kwa mtu ambaye yuko sahihi. Unamshenga wewe, una wazazi wewe, na yeye pia na wazazi, manake ya kutoka chini bali alizaliwa. Mfuate umuombe ushauri ili upate kujijulia mambo mengi mazuri, ili kupunguza tatizo la watoto mtaani pamoja na matatizo mengine mengi ambayo huwa yanatokea katika jamii yetu. Na hapo tumemaliza katika kipengele cha ubunifu katika ndoa, na Jackie amepata kutuambia mambo mazuri mengi kabisa. Watu tumejifunza saizi, kama ndoa yako inayumba, usiende kungoja upepo wa kisulisuli chini ya mti babu. Sikiliza DSJ TV. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube DSJ TV Online, lakini kwa upande wa Instagram ni DSJ_media. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wangu Canadian Pure. Ni maji mazuri kabisa yenye ladha ya kipekee, ukinywa ni murua mdomoni kwako, yanapendeza muda wote kunywa. Usiku unakunywa, mchana unakunywa, asubuhi unakunywa, ili kusafisha koo lako. Unayonaje kwanza maji yalivyokuwa mazuri? Ukinywa maji mengi kumbuke tu unatakata, hata kama ulikuwa mweusi kama chungu cha albadili, lakini ukitumia Canadian Pure utajikuta unang'aa. Unanionaje? Mimi ndo maji yangu muda wote nayatumia haya, ndio maana unayaona mbele yangu. Basi tena tukapata matangazo mafupi kutoka studio, tukirudi tutaenda moja kwa moja katika kipengele kinachofuata ambacho ni kapu la mipasho. Nimekuandalia nini? Basi usiende mbali.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Tumerejea tena katika kipengele hiki cha kapu la mipasho, na leo katika kapu la mipasho nitazungumza na watu wote wenye roho mbaya wasiopenda maendeleo ya wenzao. Lakini kabla tujaenda huko kuzungumza nao, unajua unapokuwa unaongea basi muda mwingine koo linakukauka, unapoongea basi muda mwingine jasho linakutoka. Hakuna chingine zaidi ya Canadian Pure. Ukiongea sana, ukiona mdomo wako umekauka, basi unaweza ukanywa kidogo ukashtua koo lako likakaa vizuri. Kama una sauti nzito ukiongea inakwaruza, tazama, sikiliza sauti yangu ilivyo kwanza. Situmii kitu chingine japokuwa ni nguvu za Mungu tu kuniumba hivi, lakini pia na Canadian Pure inahusika. Angalia rangi yangu ilivyo. Unaambiwa hata ukiwa mweusi kama kitu gani, ukiwa mweusi kama umeangukiwa na gari la akili, lakini Canadian Pure ni maji pekee ambayo yanang'arisha ngozi yako, yanarainisha koo lako. Unaongea sauti kama mwanamke, ile sauti yenyewe kabisa. Na kama mwanaume una sauti mbaya, basi usilalamike sana ukasema labda Mungu kakuonea, mimi kanipa sauti mbaya kama hii. Canadian Pure ni maji pekee ambayo yanalainisha koo lako. Kinywa basi utajisikia burudani zaidi. Na tunaenda moja kwa moja katika kapu la mipasho, ambapo leo nimekwambia nitazungumza na watu wote wenye roho mbaya wasiopenda maendeleo ya mwenzako. Mtu una roho kama umekwaza umeponja sumu inahusu. Basi hapa hapa leo nataka tukazungumze nao. Kwanza nataka niwaambie tu roho mbaya haifai. Hivi mtu za mikomba juu anapanguka na papai. Ndugu yangu wewe upo chini unamfanyia mwenzako roho mbaya inahusu. Unamwona mwenzako kaendelea yuko juu, basi kila siku unaanza kumhangaikia, mara kwa waganga kienyeji, mara huku mara huku, na mtaka fulani ashuke. Ndugu yangu aliyokuwa juu na wewe mfuate huko, lakini ukikaa chini ukisema namsubiria aliyekuwa juu adondoke, yatakukuta makubwa, mwisho wake atakuangukia uishiwe kabisa. Lakini tu hapo bado roho mbaya nataka niwaambie haifai kabisa. Usimwonee donge mwenzako. Ukimwona mwenzako kafanikiwa, kapita njia hii kafanikiwa, basi nawe ukiweza pita njia hiyo, kama huwezi tafuta njia nyingine. Unajua kila mtu duniani ana kipaji chake. Wewe hujui kama kipaji chako kulima, babu nenda shamba ukalime. Kama kipaji chako kuuza mboga, uza mboga. Lakini usimwonee donge mwenzako kuuliza na miliki magari, eti mimi sina uwezo, ukaanza kumchukia, unaanza kumnunia. Nikwambie tu roho mbaya haifai. Ukimwona mwenzako kabarikiwa hivi, na wewe fanya ya kwako. Pia kwa ndugu zangu wanawake, wengine kaolewa na mwanaume ambaye hajiwezi, lakini kamwona baba fulani au mama fulani nyumba jirani ametajirika kidogo, basi roho inaanza kumuuma, akimuona hata kumsalimia msalimii. Muda mwingine makusudi kabisa na maji machafu anaenda kumwaga kwenye ukuta wa mwenzake, kisa tu amtilie doa. Ndugu yangu, nyumba nzuri na wewe jenga ya kwako, gari zuri na wewe katafute la kwako. Usikae tu ukangoja Mungu nipe atakupa donda uvuje vizuri. Na kuishia hapo tunahitimisha kipengele hiki cha kapu la mipasho. Sijachamba, bali nimewaambia tu watu wote hapa, wanaume, wanawake, rika zote. Ukimwona mwenzako kafanikiwa, basi na wewe mwangalie kafanyaje mpaka kafanikiwa, ili na wewe ujiongeze. Tena ujiongeze kweli kweli. Kama una nyota ya biashara, ndugu yangu, kae barabarani. Kama una nyota Mkulima nenda shambani, lakini sio una nyota ya biashara, umeona mwenzako eti upo ofisini na wewe unahangaika tu, unahangaika tu. Ndugu, kila mtu na kipaji chake, bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Na kufikia hapo basi nitahitimisha, lakini pia bila ya kuwasahau wadhamini wangu DSG College wanaonifanya niwe ng'ari ng'ari saizi, wanaonifanya nizungumze, pamoja na Canadian Pure wanaonifanya ning'ae kama wanavyoniona, wanaonifanya niwe na sauti nzuri kabisa inayotoka moyoni mwangu, si wengine ni Canadian Pure ndio wanaosababisha yote haya, pamoja na DSG College. Ukizungumzia DSG College ni miongoni mwa vyuo bora kabisa vya uandishi wa habari na utangazaji. Ukifika hapa utapata kujionea mazingira mazuri, studio zimeboreshwa, madarasa yani raha tupu. Mambo ya Pwani raha, lakini na DSJ TV ni raha sana, hasa ukiwa unashushia na Canadian Pure. Nikutakie siku njema.